Aya, watu wa Nairobi, mimi nawashukuru kwa sababu nyinyi ndio mlinipatia mamlaka ya kuwa gavana wenu, si ni kweli? Si ni nyinyi mlinichagua? Na ile mamlaka mlinipatia, lazima nifanye vyovyote vilivyo kuhakikisha ya kwamba mmekaa vizuri, Nairobi ni safi, tuko na mabarabara, watoto wetu wanakula, tuko na madawa hospitalini, si ndio hiyo? Ile mamlaka mlinipatia, na acha niwaambie ndio msikie, juu nimeona watu wameanza porojo. Mimi sijapeana mamlaka yoyote kwingine. Mimi nashirikiana na rais. Tushirikiane ama tuachane? Tufanye kazi pamoja ama tuachane? Kazi ya kaunti inafanywa na kaunti, lakini Nairobi sio kaunti peke yake. Nairobi ni capital city ya Kenya hii, si ndio hiyo? So kama mdosi anatuongezea maziwa ni fiti ama ni mbaya? Si ni fiti? Tuendelee ama tusiendelee? Wangapi wananipatia ruhusa kufanya kazi na William Ruto na serikali yake? Kwa mfano, akijenga shule, mimi napatia watoto chakula. Ni mzuri ama mbaya? Inaweza ama haiwezi? Si wanadishi? The cooperation between Nairobi and the national government is enshrined in our laws. It is for the benefit of the people of Nairobi. Wale wanaongea hawana idea, hawana mpango na hawajui shida ya mtu wa Nairobi pali iko. Mimi naelewa shida hiyo kama gavana wenu aliyekuwa seneta wenu. Sawa sawa, tuko pamoja. Ngomongo oye! Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, kuna watu walikosea watu wa Nairobi sana. Watu wa Kenya Power walikuja wakang'oa stima kwa constituency nyingi sana. Kuna wards hazina stima, wanasema ati illegal connection, lakini bado wananchi wanapatiwa stima kwa bei mbaya. Tumekuomba na nimefurahi umekubali kwa bilioni 3 kurudisha stima kwa area zote za Nairobi. Tushukuru rais wetu bana, sio inaweza. Sasa watu wa Ngomongo, mnaambia rais wetu Ruto aje? Hajasikia. Mnaambia Ruto aje? Ruto aje? Na Sakaja aje? Tuko pamoja.